Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na silsila Qisas al-Anbiya na Sayyidina Saleh alayhi salam, darsi namba 7. Tuliona vipi darsi ilipita qissa ya Sayyidina Hud alayhi salam na vipi alivyokuwa na watu wake na vipi Allah subhanahu wa ta'ala akawachukua wale watu walikafiri na vipi kaishi ye baada hiyo na akazikwa katika Hadramut fil Yemen. Na ikapita siku na siku na miaka, kisha Iblis al-La'in kaanza kuwaswas tena. Iblis kapia hata wacha watu ndo hivi akaanza kuwaswas, wakaanza watu kurudi wa kuabudu masanamu na kurudi katika kufuru. Subhanallah, hii time Allah subhanahu wa ta'ala kamleta Nabii Karim anaitwa Saleh alayhi salam. Sayyidina Saleh yeye nabii Mwarabu katika wajukuu wa Thamud. Jina lake Saleh ibn Ubaid ibn Asaf ibn Masih ibn Ubaid ibn Hadir ibn Thamud ibn Ad ibn Iram ibn Sam ibn Nuh. Fa yeye katika Thamud, na Thamud wanirudi pia katika Ad, wale watu waliwacha Yemen na wakaenda katika shamali ya Aljazira Alarabia, north ya Jazira Alarabia, na wakaishi katika pahali inaitwa Alhijr. Na Alhijr jina ya sura ya Alquran Alkarim inaitwa Surat Alhijr. Subhanallah, fi Alquran kuna Surat Hud na Surat Alhijr na Surat Alahqaf, zote zinazungumzia an story ya Sayyidina Hud alayhi salam na Saleh alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad kadhaba ashabu alhijr almursalin. Ashab alhijr hawa ndo watu na kabila ya Sayyidina Saleh alayhi salam, wanaitwa Thamud. Wanaishi katika pahali inaitwa Madain Saleh. Madain Saleh ndo Alhijr. Hii pahali iko north ya gharb almadina almunawwara, yani masafa yake na Almadina almunawwara takriban kilo 380, fahiya iko north gharb almadina almunawwara. Wanijenga subhanallah manyumba ya ajabu, wanifanya manyumba katika majabali nahatu, yani wanichonga manyumba ndani ya majabali. Yani hata ukiingia katika YouTube ukaandika Al-Hijr ukaandika Madain Saleh utaona kitu vya ajabu vipi wanijenga majumba ndani ya majabali. Na hii wanirithi hii kwa Ad. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa thamud alladhina jabu as-sakhra bilwad. Jabu as-sakhra yani wanikata jabali. Subhanallah, jabu as-sakhra yani wanikata mawe na majabali. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema waadin wa thamudan waqad tabayyana lakum min masakinihim. Masakinihum yani nyumba zao ziko mpaka sasa. Allah subhanahu wa ta'ala kasema kama wao walikuwa wanajenga hizi manyumba katika ya majabali na kwa kudra kubwa sana ya ajabu na nguvu taban inatakiwa, laano kuichonga jabali na kuitengeneza na kuifanya inatakiwa nguvu na kudra ya ajabu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadhkuru ja'alakum khulafaa min ba'di 'ad. Min ba'di 'ad wanikuwa wao ndo wanahukumu na wao wanirithi al-ard. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wabawwa'akum fil ard tattakhidhuna min suhuliha qusuran watanhatuna min aljibali buyutan. Kama vile Ad walikuwa wanayo nyumba mapalace katika baharini na wanazo manyumba katika majabali. Subhanallah. Yani vile vile Allah kawapa neema nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu wachukue ibra na wachukue mauidha na wachukue hikma vipi nitokea kwa Ad.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema lisani ya Sayyidina Saleh, atatrukuna fima hahuna aminin fi jannatin wa uyun wa zuru'in wa nakhlin tal'uha hadhim. Yani Allah kakupeni mabustani, kakupeni maji, kakupeni mitende, kakupeni kila kitu. Subhanallah. Tal'uha hadhim, yani nyingi zinasambaa, na hadhim yani mnaweza kuzila, hazikupeni tabu. Subhanallah. Watanhatuna min aljibali buyutan farihin fattaqu llaha wa ati'un. Vile vile kama Ad wana nguvu, wana Allah kawapa neema nyingi. Subhanallah, kawajalia mapalace, kawajalia manyumba, kawajalia nguvu, kawajalia afya, kawapa vile vile. Kwa nini kawapa chance? Kwa sababu wa shukuru hizi neema. Lakini Ad wanakufuru na Thamud wanakufuru, hawajajifundisha lesson ya Ad, wakakufuru kama vile walivyokufuru Ad. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala akamleta nabii ndugu yao, na nikisema ndugu yao yani katika kabila hili hili, anaitwa na Allah akasema akhahum Salihan alayhim salam. Sayyidina Saleh alikuwa na akili katika kaumu yake, ana hikma, ana ilmu kabla ya kuwa ye nabii, na walikuwa daima wanaenda wanakuchukua mashura, na alikuwa katika family inajulikana, family sharif, na walikuwa daima wanataka yeye awe anashika, yani atakuwa na cheo pahali pao kwa ile hikma yake na ilmu na akili. Fa alivyowaambia kama waamin na wawe wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakamwambia qalu ya salihan, qalu ya Saleh qad kunta fina marjuwan qabla hadha, yani tulikuwa tunataraji na uwe wewe pahali petu ushike cheo, ushike pahali, uwe kama mfalme au kitu kikubwa. Fa alan unatuletea wewe maneno kama haya, na hawajataka kumsikiliza. Sayyidina Saleh kawaambia qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairuh. Hii ndo manabii wote wanakuja wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairuh, hamna Mungu illa yeye subhanahu. Huwa anshaakum min al-ard wastamarakum fiha, yani yeye kakujalieni hii nguvu na mfanye haya manyumba. Fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qarib mujib. Na akawaambia pia Sayyidina Saleh, qala ya qaumi lima tastajiluna bisayiati qabla alhasanati laula tastaghfiruna Allaha la'allakum turhamun. Na akawakumbusha, akawapa mauidha kama vile Sayyidina Hud alayhi salam na Ad, lakini wakakataa, hawajataka, na kama vile Ad hawajasikiliza. Wakawamwambia aulqiya dhikru alayhi min bainina, yani yeye peke yake Allah kampa awe nabii. Subhanallah. Wakasema nini? Bal huwa kadhabun ashir, muongo huyo na mbaya. Na wakamwambia kama wewe akid unirogwa, unayo uchawi. Subhanallah. Kisha wakaenda kwa wale watu waliamin kwa Saleh, wakawauliza nyinyi mni amin kwa Saleh? Wakasema naam, si tuni amin. Wao wakasema qala alladhina istakbaru inna billadhi amantum bihi kafirun, si tunikufuru kwa kila kitu nyinyi mni amin kwa Saleh. Subhanallah. Lakini Sayyidina Saleh kabaki anawaita, anawaombea, anajaribu, yani kajaribu kila njia, ikafika paka wakaanza wanataka kumfukuza. Qalu tayyarna bika wa biman ma'ak, yani sasa tunakuona wewe nuksi kwetu hapa, na tunakuona wewe hautuletei illa bala na musiba. Wanaanza sasa kumuona kama yeye nuksi. Subhanallah. Fa Sayyidina Saleh akawajibu qala ta'irukum inda Allahi bal antum qaumun tuftanun. Subhanallah. Ikafika uadui Kama wakakataa wakae naye, wakakataa yani kumsikiliza, wakakataa, wakawa wanamuona kama yeye nuksi, kama yeye kitu kibaya. Subhanallah, akaanza kuwaletea nadhiri, kuwahadhir, kuwahadid, lakini hamna faida. Qala ya qaumi araaitum in kuntu ala bayinatin min rabbi wa atani minhu rahmatan, yani nyinyi angalieni, labda mimi niko ala haq, faman yansurani min Allah in asaitu fama tazidunani ghaira takhsir, yani mimi nikikufateni na nyinyi mnaasi Allah subhanahu wa ta'ala, nani atantoa mimi nikimaasi Allah subhanahu wa ta'ala? Fa mfikirie, kaeni mfikirie, labda mimi nabii na nyinyi mnanikaa mnaniambia kama ni maasi Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nitapata hasara na nyinyi mtapata hasara. Subhanallah, wakamjibu wakamwambia, ma anta illa basharun mithlana fati biaya in kunta min as-sadiqin, yani wewe tunakuona mtu kama sisi, kama wewe kweli tuletee muujiza. Aya yani muujiza, ukiwa wewe unasema ukweli. Kama wewe unataka tukufati, lete muujiza. Wakaanza kuweka masharti katika muujiza, wakaanza kusema hatukubali muujiza yote, tunataka muujiza sisi wenyewe tuichague. Unaona hii jabali, unaona ili jiwe kubwa sana, ilikuwa kuna jiwe sakhra kubwa sana. Wakawambia tunataka hii jiwe lipasuke, litoke ndani yake ngamia, naqa, atoke naqa ngamia. Na wakaanza kama wanacheka, wanafanya maskhara wale watu wakubwa almala. Nikisema almala yani wale watu kama tunasema VIP, watu wakubwa wakubwa katika kabila. Fa mmoja akasema tunataka awe ana mimba kwa miezi 10, na mwingine akasema tunataka rangi yake iwe nyekundu, na mwingine akasema tunataka manyoya yake yawe mengi sana, na mwingine akasema tunataka awe mkubwa, imlaq dhakham, yani hatujaona ngamia maisha yetu kama hivi kwa ukubwa wake. Subhanallah. Na mwingine akasema tunataka anywe maji yote katika hii kisima, yeye awe anywe siku na sisi tunakunywa siku. Wakaanza kuweka masharti, na Sayyidina Saleh akamwambia tayib, nikikuleteni hii muujiza mtaamin? Wakasema tutaamin. Sayyidina Saleh akamwambia basi wache watu wote wa katika kijiji wakutane. Wakakutana watu, akaanza Sayyidina Saleh kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anaomba anaomba anaomba, kidogo ardhi ika tazalzal, ikatoka kama vile zilzal, subhanallah, inatikishika ardhi na ikapasuka lile jiwe kubwa karibu ya macho yao, akatoka ngamia mkubwa mkubwa, maisha yao hawajaona ngamia kama huyo. Subhanallah. Na subhanallah, alikuwa na mimba kwa miezi 10 kama wenyewe walivyotaka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi al-Quran al-Karim, wa ya qaum hadhihi naqatullah. Naqatullah yani ngamia wa Allah. Subhanallah, naqa wa ajabu, ngamia wa ajabu. Allah subhanahu wa ta'ala khalaqha, hana baba hana mama hana chochote, ni pasuka ile jiwe katoka, yani bila baba bila mama, Allah khalaqha. Subhanallah, hadhihi naqatullah lakum aya, aya yani Allah muujiza kakuleteni, fadharuha taakulu fi ardi llahi wala tamassuha bisu, mwacheni ale katika hii ardhi ya Allah na msimfanyie kitu kibaya, fayakhudhukum adhabun qarib. Subhanallah. Fa aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema qala hadhihi naqatun laha shurb walakum shurbu yawmin ma'lum, yani yeye atakunywa katika kisima siku na nyinyi mtakunywa siku. Subhanallah. Na aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tamsuha bisu fayakhudhukum adhaba yawmin adhim, mfanyie kitu chochote kibaya, itakuja adhabu mkimfanyia kitu kibaya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna mursilu naqata fitnatan lahum. Fitna yani mtihani na ikhtibari.
Fartaqibhum wastabir wanabbihum anna almaa qismatun bainahum kullu shirbin muhtadar, yani kila mmoja atakunywa kwa siku. Huyu ngamia anakunywa kwa siku na wao ile kijiji kizima wanakunywa kwa siku. Subhanallah. Na aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema faqala lahum rasulullahi naqatullahi wasuqiyaha, akaanza kuambia msimshike kwa vibaya, msimudhi huyu ngamia, msimfanyie kitu chochote kibaya. Subhanallah. Maana ya aya naqatullahi wasuqiyaha, yani msimkataze anywe katika hichi kisima na msimfanyie wala ta'dhuha, yani msimfanyie kitu kibaya. Watu waniona muujiza karibu ya macho yao, watu kidogo wakaamin kwa Saleh wakamfata, na watu wengi hawajaamin. Subhanallah, maana waniona muujiza kwa macho yao, lakini wanibaki katika kufur na wanibaki vile vile, maana waniona hii muujiza kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fadhalamu biha, yani waniona hii muujiza lakini wanijidhulumu nafsi yao, na wao wenyewe walitaka hii muujiza, wao wenyewe walisema tunataka hivi, tunataka hivi, na Allah akawaletea kama wenyewe wanavyotaka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ataina thamuda naqata mubsira, aya yani muujiza kwa macho yao waniona, haina shaka. Subhanallah, hamna mmoja anaweza kusema kama sisi mathalan hatujaona vizuri, sisi mathalan katupa uchawi au subhanallah. La, na huyu ngamia kabaki beni yao, anakunywa siku na wao wanakunywa siku, na siku ngamia anakunywa maji yale ya kisima, wanakuja wanachukua maziwa yake, na akazaa karibu ya macho yao, na akaleta mtoto. Subhanallah, na mtoto anafanana kama yeye, ajabu, subhanallah. Na yule mtoto wake alikuwa kila akienda pahali anaenda nyuma yake, nyuma ya mamake, na hamna, yani hamna kitu karibia macho, mubsira, yani kitu kinaonekana hakina shaka kabisa. Akaishi baina yao muda. Wa ataina thamuda naqata mubsiratan fadhalamu biha wama nursilu bilayati illa takhwifa. Wanikaa waniona ajabu katika hii aya, lakini hawajaamin illa watu kidogo. Akabaki huyu ngamia beni yao anakunywa siku katika ile kisima, na wao wanakunywa siku ingine, na wanachukua maji kwa siku ile ngamia atakunywa. Basi akija yule ngamia maskini siku ya pili anakunywa yeye na mtoto wake siku yote ile, na walikuwa wenyewe wanamchukua maziwa yake, wanakunywa katika maziwa yake. Ilikuwa neema yani, kama wao wani amin, lakini wanikufuru. Akaja shetani Iblis laanatullah alayhi, akaja akaanza kuwaswis, wakaanza kusema anawaswis shetani kidogo. Wakakutana wakubwa wakubwa katika kabila, wakaanza kusema tunaogopa huyu watu sasa walivyoona hii muujiza watu waache waanze kumfata Saleh. Na huyu ngamia, yani ona mtu akitaka kufanya kitu kibaya anaanza kutoa kila excuse, excuse, excuse. Wakaanza kusema huyu ngamia mkubwa akitembea wanyama zetu na mbuzi zetu na ngamia zetu wanakimbia, wanamuogopa. Kaanza kututia dhiki na hatuwezi kukaribia maji siku yeye anakunywa. Yani wakaanza kuleta excuse, maana wao ndo walitaka hii muujiza, wao wenyewe walisema. Kidogo walikuwa wanikutana hawa wakubwa katika alkabila, akatoka mmoja jina lake liko katika vitu vya sira na vitu vya mufassirin, anaitwa Qudar. Qudar huyu akasema bora tumuue huyu ngamia. Fa subhanallah, fanadu sahibahum fataata faaqar fakaifa kana adhabi wa nudhur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa huyu Qudar, anasema huwa ashqa alawwalin, hamna mtu mbaya katika enzi zile za zamani kama huyu Qudar, mtu shaqi, kakosa dunia na akhira, mtu mbaya kama nini. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamtaja fi al-Qur'ani Karim innu yeye shaqi, Idh inba'atha ashqaha, ashqa nnas, hamna mtu mbaya kama yeye, hamna mtu kakosa kama yeye. Allah subhanahu wa ta'ala akamuita subhanallah, na akamuita kama huyu mwongo. Akaenda huyu Qudar na akaja naye rafiki yake, fa wakaanza kumfata huyu ngamia na walikuwa wanayo, yani wanakaa katika majlis ina pombe, ina fasadi, wao na marafiki zao walikuwa watu 9. Kila mara wanakutana wanazungumza mambo ya shari, mambo mabaya, hawana kabisa mambo mazuri. Subhanallah, wakikutana bas wanakutana kwa mambo ya maasi ya Allah, mambo ya shari. Na subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akawataja hawa watu 9 fi al-Quran al-Karim, akasema wakana fi al-madinati 9 rahat yufsiduna fi al-ardi wala yuslihun, wana fasad faqat, wanafanya fasadi katika ardhi. Subhanallah, hawa watu walikuwa watu wa fasadi wakubwa na hawafanyi kabisa mambo ya kheri. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika alhadith ile kaisema al-Bukhari na Muslim, anasema idh inba'atha ashqaha, yani mwanaume alikuwa arim aziz mani' fi rahti, yani mtu ana nguvu ya mwili, na alikuwa na family inajulikana, na wao hawawezi kumsimamisha kwa chochote. Akisema chochote wote wanamsikiliza, na akifanya kitu kibaya hamna mtu ata yani kumaqib au kumwambia kama wewe unifanya kitu kibaya. Hamna mtu anaweza kabisa kusimama katika uso wake. Subhanallah. Fa wakaenda nyuma ya hii ngamia siku moja, na huyu ngamia anashuka katika jabali, alikuwa anaishi katika ile ile jabali ilipasuka ile ilitokea. Fa anaenda anataka kwenda kunywa maji, na wao wako katika njiani. Akaja huyo Qudar na watu, akaanza kuwapa amri watu kama wa mshike, lakini wale watu wakaogopa, wanikimbia kwa sababu mkubwa sana yule ngamia. Fa akaanza huyu Qudar kuwacheka kidogo. Qudar akamvunja mguu wa ngamia, al-aqr kwa Kiarabu, faaqaraha tukisema kwa Kiarabu yani kumvunja miguu. Akamvunja miguu, akadondoka yule ngamia. Fanadu sahibuhum fataata faaqar, aqar kamvunja ngamia kisha akamchinja. Fakadhabuhu faaqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa kumchinja huyu ngamia na kumaqir, kumvunja mguu, faaqaru naqata waatau an amri rabbihim waqalu, baad walivyomvunja mguu na wakamchinja wakasema nini? Waqalu ya Saleh atina bima taiduna in kunta min almursalin, yani tuletee ile wewe utuambie, ulikaa unatuogopesha nitakuleteni adhabu sijui nini, yalla leta. Subhanallah, wako sasa wanafanya mashindano, wanamshinda. Fa wanamchinja yule ngamia na wakaenda nyuma ya mtoto wake. Mtoto wake yule ngamia maskini alivyoona mamake kachinjwa akakimbia, kukimbia na kaenda mpaka nyuma ya ile jabali ile jiwe walitoka. Subhanallah, wakamfata wakamchinja. Wanasema kapiga sauti tatu, faragha thalath, yani sauti kubwa sana kama kalia yule mtoto mara tatu kwa sauti. Kisha wakakutana kijiji kizima, wakaanza kukata nyama ya yule ngamia na mtoto wake, wakaanza kuzila. Yani kijiji kizima, ila wale watu waliamin walmuminin, hawa ndio walikataa, wao walikubali kumchinja yule ngamia. Sayyidina Saleh akapata habari, akaenda haraka kuona initokea nini. Akaona yule ngamia na mtoto wake washachinjwa na wanikutana wanakula nyama ya ngamia. Sayyidina Saleh anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa'aqaruha faqal, yani Sayyidina Saleh kawaambia, tamatta'u fi darikum thalathata ayyam dhalika wa'dun ghairu makdhub, kaeni katika nyumba zenu siku tatu. Kawapa siku tatu, nyinyi wote Mtaisha, kulkum tahlakun, nyinyi wote. Sasa tahadi, kama wao wanimhadid, yeye anawaambia khalas, mlifanya hii, Allah akakwambieni msimchinje wingamia, msimfanyie kitu kibaya, msimguse, msimkataze kunywa maji. Sasa mnijidai, mnifanya, hamjasikiliza maneno. Sasa tunakupeni fursa siku tatu, muhla siku tatu, tamattau fi darikum thalathata ayyam, siku tatu faqat, inakuja baadaye adhabu inashuka. Subhanallah, wakaogopa walivyosikia hivi, laana Sayyidina Saleh kawapa nadhir, wakaanza kuogopa, wakasema tufanye nini? Wakasema tumuue na Saleh kama tulivyomuua yule ngamia. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qalu taqasamu billahi lanubayitannahu wa ahlahu wala naqulanna, yani liwaliyih, ma shahidna mahlika ahlahu wa inna lasadiqun, yani tutamua kisha tutaambia familia yake na watu wake ino hatujaona vipi kafa, wala hatujui nani kamua hivi. Subhanallah, baada walivyomuua yule ngamia wakaanza sasa wanataka kumuua Sayyidina Saleh. Wakaanza wakakutana hawa watu tisa, wakaenda na watu wengine katika kijiji wanawasaidia. Subhanallah, wanataka kumuua Sayyidina Saleh. Wakaenda mpaka nyumba ya Sayyidina Saleh, wanataka kumuua yeye na familia yake na wamalize. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wamakaru makran wamakarna makran wahum la yash'urun fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Subhanallah. Sayyidina Saleh alikuwa anakaa kama juu ya jabali, na wao wanapanda, yakashuka mawe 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 yakawaua wote, watu tisa wale na wale watu walikuwa nayo adhabu, wao wanianza wakaisha wale watu tisa. Subhanallah, katika ile usiku Sayyidina Saleh na wale familia yake na watu wale amin wakatoka katika kijiji Al-Hijr, wakabaki watu wale wataadhibiwa. Ikawa ikatokea siku ya kwanza kitu cha ajabu, waniamka watu asubuhi, sura zao zote rangi ya manjano. Sasa alama ya adhabu, nadhiri ya kwanza. Siku ya pili wakaamka, sura zao zote rangi ya nyekundu. Nadhiri ya pili. Wakaanza kuogopa. Siku ya tatu wakaamka, ikawa sura zao nyeusi. Ya Allah, ya Latif. Wakaanza kulia, wakaanza kupiga makelele, wanalia kwa sauti, wanapiga makelele, lakini hawajaamin, hawajatubu, hawajastaghfir. Subhanallah, ikaja adhabu. So adhabu moja kama vile Ad na kama vile nani, qaumu Nuh. Ad kwa upepo, adhabu moja, na qaumu Nuh kwa kuzama, adhabu moja. Hawa zilikuja adhabu aina nyingi, kwa sababu wao waniomba muujiza na Allah kawaletea muujiza na wakakufuru. Subhanallah, inianza rajfa. Rajfa yani ardhi inatikisika chini yao, wakadondoka katika miguu yao, hawajaweza kusimama. Subhanallah. Kisha ikaanza sawaiq, yani radu inapiga inapiga. Subhanallah. Thumma ikaishia kwa saiha, saiha sauti ikawamaliza wote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faakhadhathum arrajfatu faasbahu fi darihim jathimin, yani wanidondoka ilivyokuja ile ardhi ilivyotikishika, saqatu, hawajaweza kusimama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa fi thamud qila lahum tamatta'u hatta hin fa'ataw an amri rabbihim faakhadhathum as-sa'iqatu wa hum yanzurun fama istata'u min qiyamin, yani hawajaweza kusimama wala hawajaweza kufanya chochote, wama kanu muntasirin. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa akhadha alladhina dhalamu as-sayhata faasbahu fi darihim jathimin. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna arsalna alayhim sayhatan wahida, sauti moja, fakanu kalhashim almuhtadir. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Allah kawamaliza Kwa sauti moja, damarhum tadmir, waniisha Thamud wote. Subhanallah, kabila ya Saleh wote hawajaamin, wote walikafiri, wote walimalizwa, ila kabaki Sayyidina Saleh na wale watu waliamini na familia yake. Falamma jaa amruna najaina salihan walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna wa min khizyi yawmi idh inna rabbaka huwa alqawiyyu alaziz. Ikabaki nini? Inibaki nini leo? Inibaki manyumba zao ziko north ya Madina al-Munawwara, katika majabali, inaitwa Madain Saleh. Ukiingia katika YouTube utaandika Madain Saleh utaiona. Allah subhanahu wa ta'ala akasema fatilka buyutuhum, hizi nyumba zao khawiya, hamna mtu ndani yake, bima dhalamu, wanijudhulumu. Subhanallah, inna fi dhalika la ayatan liqaumin ya'lamun. Subhanallah, kwa sababu mjue kama histori hakika Allah kaiwacha hii alama, mchukue mawaidha na mchukue nadhiri na fikra vipi kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Saleh na wale watu waliamin na familia yake, akatoka katika Madain na hichi kijiji chao baada Allah alivyoshusha adhab, akaondoka na yeye anatoka. Allah subhanahu wa ta'ala anasifu hii, fatawalla anhum waqal, yani kasema na yeye anahisi vibaya sana. Waqala ya qaumi laqad ablaghtukum risalatu rabbi, nakwambieni Allah anakwambieni amin, wanasahtu lakum, nakupeni nasiha, walakin la tuhibuna nasihin, lakini ampendi mtu anakupeni nasiha. Akatoka Sayyidina Saleh yeye na familia yake na wale waliamin kwa Falastine, fal ard almubaraka, na akaishi katika pahali katika Falastine inaitwa Ramla, Madinatu Ramla. Akafariki Sayyidina Saleh katika Ramla. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa katika vita vya Tabuk, kapita katika Madain ya Saleh na yeye na marafiki zake. Masahaba wakaenda wakachukua maji katika pale ile Madain ya Saleh na wakachukua vyombo. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawakataza, akawaambia zile vyombo walivichukua vivunjwe na yale maji yamwagwe, na ile chakula waliitengenezea yale maji waitupe. Kisha akawaambia katika hadith anaisema al-Bukhari na Muslim, msiingie katika hawa watu waniadhibiwa ila muwe nalia, na kama hamlii mjilize. Subhanallah, kwa sababu muogope adhabu kama walivyopata mpate. Ala inna thamudan kafaru rabbahum ala bu'dan li thamud. Subhanallah, hivi nisha story ya Thamud ma Sayyidina Saleh alayhi salam, ili Allah subhanahu wa ta'ala kaitaja katika Al-Quran al-Karim mara 26. Mauidha na dhikra na mkumbusho wa mu'min. Subhanallah, na uzidi imani tukijua hizi story na tufahamu Al-Quran Al-Karim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan yanfariju biha kulla karb wa ham wa gham wa huzn wa tuqda biha al-hawaij wa nanalu biha ar-raghaib wa husna al-khawatim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.